Wizi wa mbolea na chakula cha msaada huko Migori ni kwamba wanaharakati wa masuala ya amani na usawa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Migori wamezindua sera ya amani ambayo itasaidia kupunguza na kuzuia vurugu katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Omolle Opinya, wanaharakati hao wanasema uamuzi uliafikiwa kufuatia ongezeko la visa vya dhuluma katika kaunti hiyo.
Siku chache baada ya vijana kukabiliana na polisi katika kaunti ya Migori, wanaharakati wamejitokeza kusambaza jumbe za utangamano, amani na maridhiano miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Lengo kuu ni kukomesha tofauti miongoni mwa wakazi hao kabla ya kuchochea uhasama na kuleta madhara zaidi.
It is informed by the fact that Migori County has had a history of protracted conflicts. Some of them are cultural in nature, some of them are issues of land, some of them are issues of gender-based violence, and some of them are political in nature.
Pia walichukua fursa hiyo kukashifu tukio la hivi punde kati ya wakazi wa Isebania na maafisa wa polisi katika kituo hicho iliyosababisha vifo vya watu sita na kuharibu mali.
The incident that happened recently at Isebania. So you find that when those incidences are repeated, they hamper development. So that is why as a county we decided to come up with a policy that can address some of those issues and just bring peace back to our county so that we can attract more partners.
Wanaharakati hao pia walielezea imani yao kuwa sera hiyo itasaidia kutatua migogoro ya jamii ambayo imesambaratisha biashara na kutishia usalama na amani baina ya kaunti hiyo iliyo mpakani mwa Kenya na Tanzania.
We are coming up will bring various communities in Migori together so that we look for development which will help our people.